Sisi ndo tunaonekana wabaya kuliko, kwa maana ndo maana juzi kang'oa migomba, mimi sikwenda.
Ni miezi kadhaa sasa imepita tokea mzee Ahmada kufanyiwa jambo la kishirikina mlangoni kwake kwa kuwekewa kuku aliyekufa na kufungwa mithili ya maiti. Cha kushangaza, bado matukio hayo yanaendelea kumwandama na sasa amekuta nyoka aliyewekwa ndani ya sufuria akiwa amekatwa kichwa na kufunikwa kwa kitambaa cheupe kilichoandikwa maneno ya Kiarabu. Akizungumza na KTV, mzee Ahmada Ismail Hija anasema matukio haya ya kishirikina anadai kuwa ni kutokana na ugomvi alionao na mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Sikuzani ambaye ana ugomvi naye wa ardhi, na kudai kuwa yeye ndiye anamfanyia uchawi huo kwani amekuwa akimtisha kwa aina mbalimbali kama hapa anavyotueleza.
Tukio lililotokea hivi karibuni ndani ya usiku wa kuamkia Ijumaa, tukio lililotokea kama saa 6, mimi nilikuwa nimo ndani nimekaa kitako, usingizi hauja. Kwanza nilikuwa niko nje kama mapande ya saa 4 mpaka 5:30, nikaona sasa nitakulala niingie ndani. Kwa bahati nzuri akawa yuko jirani yangu anapigwa simu kwa bondeni huko kuna gari huenda kukaa kuna wivi wa ng'ombe, akapita na kwenda bondeni. Sasa kwa muda kidogo mimi nikakaa, lakini ndani ya saa 6 mimi nikajishtukizia tu, nikasema hebu nitoke nje. Nikasema bora nilale. Basi nikaamua tu niinuke, lakini kuinuka kufika pale ukumbini nasikia harufu tu. Nasikia harufu tu. Harufu. Ndio na hivyo nikaona nirudi ndani. Kurudi ndani nikaenda nikachukua tochi nikafungua mlango nikaikuta kile kitambaa cheupe kimefunikwa. Baada hapo nikaona nikakiangalia kile kitambaa nikafunua. Baada ya kufunua nikafunga mlango, nikaenda nikawaelezea majirani zangu, nikawaamsha majirani zangu, nao wakafika wakashuhudia. Nikaenda kwa Bwana Idi, nikaenda kwa Mzee Juma huyu hapa naye sasa hivi, nikaenda kwa mjumbe wa Seha, nikaenda yani majirani zangu wote likinifika, yani nikamwambia. Kwa hivyo wakaja wakafika nao wakaona.
Kitu gani ambacho kinasababisha vitu hivyo kutokea, kwa sababu tunashuhudia kuwa sio mara ya kwanza wala ya pili?
Kusema ukweli, huyu mama ubishani wake ni konde zetu. Mimi nitasema eneo ni tayari kesha kujaambiwa saa mipaka sio na eneo silo. Kwanza eneo hilo anolilima yeye alonifosi mimi, ilo eneo liko ndani ya eneo la FAO, uongozi wa FAO ambapo akawemo mkuu wa zoni Kadiriali na mkuu wake wa kituo na wengine nao wakaja wakamfahamisha, lakini yule mama yeye akaacha kama yalivyo, akaendelea na maovu yake hadi hii leo. Vitendo vinatuzidi mpaka hadi leo. Anakuja anazichukua konde. Kama juzi akaja akang'oa migomba, kuing'oa migomba akaniambia nishakuwekea, kuna fodi linapita, akaingiza fodi, baadhi ya migomba akaingiza fodi, ikavurugika, ikawa mpaka hadi leo tunaendelea. Kwa bahati nzuri tukapiga simu katika waandishi wa habari wanaotumia ile Spice, wakaja wakachukua maelezo wakatuambia haya, wakarusha. Lakini haikuchukua ndani ya siku 3, akanikuta mimi yule bibi nazungumza na yule mchimbaji, bwana njoo tukazungumza na zidini. Bwana vipi, mbona konde yangu chini? Yule bibi akaruka, wewe jina yake Bisikuzani. Wewe unazungumza naye nini tu, simpumbavu huyo, amekwisha mwaka huu ndio mwaka wake wa mwisho kuishi duniani. Sanda yake inashonwa. Siku ya pili yake ndo naondayo.
Nilizungumza na jirani wa mzee Ahmada ili kujua naye anazungumzia vipi tukio linalomsibu jirani yake. Naye amesema kuwa jambo hili ni la udhalilishaji wa hali ya juu, hivyo anaomba serikali iingilie kati changamoto hii.
Mimi kama ni jirani, swala hili siliungi mkono na hisi kama anavyotufanyia bwana. Kwanza hivi ni vitendo vya udhalilishaji, kutoka mtu nyumbani kwake huko kamujia mtu nyumbani kwa mwenzio kamwekea vitu vya vitisho namna kama ile. Sasa hii sijui inamaanisha nini. Kwa hivyo kwa kusema kweli, hili swala linatokera mpaka sie sote majirani.
Kutokana na mkasa huu kuhusishwa na Bisikuzani, nilifunga safari hadi kwa Bisikuzani ambaye anatuhumiwa kumfanyia uchawi mzee Ahmada. Ndipo aliposema kuwa yeye hahusiki na vitendo hivyo, kwani huyo mzee itakuwa anajifanyia mwenyewe uchawi huo ili yeye aonekane mbaya kwa wanajamii wengine. Inakuwa vinatokea mara sijui kuwekewa nyoka, mara sijui kufanyiwa nini. Anasema kuwa wewe unafanya ushirikina ili tu kumdhuru yeye, na ushawahi kumtamkia kuwa hata nini sanda yake ipo, yani ishaandaliwa, anasubiriwa yeye tu. Hilo lina ukweli gani?
Halina ukweli.
Kasema juzi tu ndo umemwambia ukiwa pale katika eneo hilo.
Halina ukweli, ni uongo mtupu.
Kwa nini sasa aseme hivyo?
Huyu bwana hapa ni mhamiaji, katoka Dongongwe na nasikia historia yake kule kafukuzwa.
Kaja hapa, kilichomleta hapa ni kununua mazao katika lile eneo tunalolima lile. Kilichomweka pale kihadaa kwamba nasubiria mazao yangu yapee, nitakaa humu katika hichi kibanda ili mazao yangu akishakomaa tu navuna naondoka zangu naacha. Ndo akajipandikiza pale muda wote huo. Mgogoro gogoro na mama huyu, mama akaja akaanguka marazi, akaachana naye, sisi kwa dogo wadogo, anatumia tumia lile eneo, anatumia tumia lile eneo. Akanunua eneo lake kule ambapo kajenga nyumba yake, ipo nyumba ya mtoto wake, kanunua. Humu akahama. Sasa anachogombania sasa lile eneo aunganishe kutoka kule aliko mpaka huku kuna miembe miembe huku ndo mpakani, aliunganishe lile eneo lote liwe la kwake. Sasa ndo tunashindania hapo. Nimeenda wilayani kwenda kupeleka ripoti, hawanisikilizi. Na yeye mwenyewe anasema kwamba hakuna mtu atakaye kusikiliza wewe, kwanza wewe hapa kafiri, hii ardhi ya Wazanzibari na mimi ni Mpemba na Mdonge, visiwa vyote hivi vya kwangu. Na kweli nikawa sisikilizwi. Nilifika kupanda matuta, kupiga matuta, kipande cha shilingi 80,000 ni kikubwa tu. Yeye akaja na mbegu za muhogo akapanda. Nikaenda wizarani moja kwa moja. Nikaenda nikashtaki, jamani kuna moja kuna mbili katika eneo la kwangu, eneo lako, eneo langu. Nikahojiwa, karatasi unayo, ninayo, nikatoa. Basi tutakuja, wewe vigongo usingoe. Nikakaa mimi na wasubiri. Muhogo unakuwa mpaka ukafikia miezi mitatu. Hajaja mtu wa wizara, hajaja mtu wa wilaya kuutatua huu mgogoro. Ila mkuu wa wilaya anakuja, na akija mkuu wa wilaya ananiletea taarifa kwamba nifike wilayani kwake, ofisini kwake, na akifika ananiambia kwamba ule waraka mlokuwa nao ni feki na nina uwezo wa kuufuta. Huyu mkuu wa wilaya Kapteni Hatibu ambaye aliondoka huyu. Na kama huko niliko ninamzulia, huko aliko ninamzulia, basi Mungu ananishuhudia hapa nilipo. Huo waraka ni feki na nina uwezo wa kuufuta. Sasa mkuu wa wilaya yule nadhani ndo alikuwa anacheza bingo na huyu jamaa. Sasa yule mkuu wa wilaya sasa hivi kahama. Kwa maana hiyo hana pa kukimbilia, hana pa kushika. Anahangaika tu, mara vyombo vya habari, mara nini. Lakini ninaamini yuko mtu ambaye anaifanya au hata yeye mwenyewe anafanya.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hili, naibu sheha wa shehia ya Bumbwisudi Berita Mhoja amesema ili tukio hili liishe, serikali haina budi kuingilia mgogoro huu kwani inaweza ikasaidia.
Mimi kama naibu wa sheha nalizungumza swala hili lisimame serikali ipate kutatua mambo, mgogoro uishi. Wito wangu mie nataka aache mara moja, asimfanyie mwenzie matatizo kama yale, anamnyima raha.
Kutokana na changamoto hii, ipo haja ya serikali kuingilia kati jambo hili ili kuhakikisha kila mtu anapata haki yake, ili watu hawa wasiendelee na mgogoro huu kwani unaweza kuleta athari zaidi. Kwani inasemekana mgogoro huu wa ardhi ni zaidi ya miaka 10 sasa unaendelea na mwafaka haujapatikana. Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya tukio hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.